Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abubakar Mukadam, ni makamu wa rais wa Al Jazeera International Hajj Trust kutoka bara. Kifupi tunashukuru maandalizi yamefanyika vizuri kwa ajili ya hafla ya dua ya mahujaji waliorejea salama kutoka katika viwanja vya Makka na Madina kurejea Tanzania salama, alhamdulillah. Ibada ya hija kama viongozi walivyosema ni vita, na vita kwenda na kurejea salama ndio ushindi wa vita. Na kufika hapa kuendelea kuwa katika misimamo tuliofundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa katika mwongozo ulio sahihi, hiyo ndio umuhimu wa hija na kuendelea kuwa katika toa ya Allah azza wa jalla. Kifupi, ibada ya hija inahitaji maandalizi, na maandalizi hayaanzi wakati wa mwezi wa hija, yanaanza kabla ya mwezi wa hija. Mwaka unapobadilika tu basi tunatakiwa tuanze ili tuweze kuwahimiza wenzetu walio katika maandalizi ya ibada ya hija wajiandae kwa ajili ya kuwa katika maandalizi ya kwenda katika safari ya hija. Na tunashukuru sana katika mapokezi tuliopewa Zanzibar kwa ajili ya dua na kuwapongeza mahujaji wote waliorejea salama katika ibada ya hija.
Kwa una kitu gani cha kuambia kwa wao ambao wameshaanza kufanya ibada ya hija kuhusiana na ibada ya
Naam, kifupi watu wote waliotoka katika ibada ya hija wanatakiwa waendelee kubaki katika toa ya Allah, waendelee kufanya mema na waendelee kukataza mabaya na waendelee kuwa na msimamo wenye kheri ulio katika mwongozo tuliofundishwa vile vile tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuwe katika misimamo ipi? Hilo ndio kubwa.
Kubwa sana na imefanya kazi kubwa sana, imetupeleka hija bila matatizo ya aina yote, ingawa kulikuwa na vikwazo vya usafiri baadhi ya jumuiya ambazo ni kubwa, lakini alhamdulillah jumuiya hii pamoja na udogo wake, lakini ilifanya kazi kubwa sana. Tulifika mapema na tulifanya ibada zetu vizuri, na alhamdulillah tulipata huduma nzuri, na ni jumuiya ambayo kwa kweli imetoa huduma za hali ya juu sana. Mimi nimetokea katika kisiwa cha Pemba na nashukuru kabisa na nawahamasisha ndugu zangu waloko Pemba, tujitahidi sana tujiunge na jumuiya hii ya Al Jazeera International, na inatoa maandalizi mapema kama ilivyokuwa imezungumzwa, maandalizi yake ni mapema, unalipa taratibu. Na ninachowaomba jamani, watu ambao wanataka kwenda hija, wao ambao wanajiona uwezo wao ni mdogo wa kuenda kiafya, naomba wasijilazimishe kwenda hija, walipie katika jumuiya. Wapo viongozi ambao wanaweza wakafanyia ibada ile ya hija, wasijilazimishe. Na ninakuombeni mkiwa nyie watangazaji ni wa vijana, huu ndio wakati wa kwenda hija, sio mpaka ifike umri. Watu wengi walalamika kuambiwa hivi sasa umri umezuiwa, lakini kutokana na population ya watu iliyokuweko mara hii si ndogo, kwa watu wengi walishindwa kufanya ibada hii.